Maelfu ya watu wanaokimbia mji wa Homs katikati mwa Syria kuanzia usiku wa jana hadi leo Ijumaa asubuhi, kwa mujibu wa kundi la wafuatiliaji wa vita na wakaazi, wakati vikosi vya waasi vikitaka kusukuma mbele mashambulizi yao ya radi dhidi ya vikosi vya serikali kusini zaidi mwa nchi hiyo. Tayari wameiteka miji muhimu ya Aleppo kaskazini na Hama uliopo katikati, wakikabiliana na mapigo mfululizo kwa Rais Bashar al-Assad karibu miaka 14 baada ya maandamano dhidi yake kuzuka kote Syria. Shirika la kuchunguza haki za kibinadamu la Syria, kundi la waangalizi lenye makao yake makuu nchini Uingereza, limesema maelfu ya watu wameanza kutoroka Alhamisi usiku kuelekea maeneo ya pwani ya magharibi ambayo ni ngome ya serikali. Mkazi wa eneo la pwani amesema maelfu ya watu wameanza kuwasili huko kutoka Homs, wakihofia kusonga mbele kwa kasi kwa waasi. Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi wa Lebanon Ali Hamie amesema asubuhi ya leo Ijumaa mashambulizi ya anga ya Israel yamevipiga vivuko viwili vya mpaka kati ya Lebanon na Syria, huku shirika la habari la serikali ya Syria Sana likisema kivuko cha Arida cha mpaka na Lebanon hakitumiki kutokana na shambulizi hilo. Jeshi la Israeli limesema limeshambulia vituo vya uhamishaji silaha na miundombinu usiku kucha katika mpaka wa Syria na Lebanon, likisema njia hizo zilitumiwa na kundi la Hezbollah kusafirisha silaha. Mashambulizi ya mabomu ya Urusi usiku kucha pia yameharibu daraja la Rustan kando ya barabara kuu ya M5, njia kuu ya kuelekea Homs, ili kuzuia makundi ya waasi kuitumia. Muungano wa waasi unaoongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham umeahidi kusonga mbele kuelekea kusini hadi Homs, mji wa njia panda unaounganisha mji mkuu wa Damascus kaskazini na kitovu cha Assad kando ya pwani. Naye kiongozi wa wanamgambo wa kundi kuu la waasi wenye silaha nchini Syria, Abu Muhammad al-Jolani, amesema wakati wakiuteka mji mwingine mkubwa kutoka kwa udhibiti wa serikali wiki hii kuwa lengo la muungano wa waasi wa Syria ni hatimaye kumpindua rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad. Katika mahojiano na shirika la habari la CNN, Abu Muhammad al-Jolani amebainisha kwamba matamanio ya kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS ambalo liliundwa kutoka kundi la zamani la Al-Qaeda si chochote pungufu ya kumaliza utawala wa Bashar al-Assad. Katika mahojiano yake ya kwanza na vyombo vya habari kwa miaka mingi katika eneo lisilojulikana nchini Syria, amezungumza kuhusu mipango ya kuunda serikali kulingana na taasisi na baraza lililochaguliwa na watu. Amesema wanapozungumzia malengo, lengo la mapinduzi linabaki kuwa kupinduliwa kwa utawala wa Assad na kwamba ni haki yao kutumia njia zozote zilizopo ili kufikia lengo lao hilo. Al-Jolani amebainisha kuwa mbegu za kushindwa kwa serikali daima zimekuwa ndani yake, akiongeza kwamba Wairan walijaribu kuufufua utawala, kununua wakati, na baadaye Warusi pia walijaribu kuiunga mkono, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba utawala huo umekufa. Tangu kuondoka kwenye eneo lao la kaskazini magharibi mwa nchi zaidi ya wiki moja iliyopita, maendeleo ya waasi yamekuwa ya haraka sana, wakichukua udhibiti wa mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, Aleppo, kabla ya kuuteka mji wa kimkakati wa Hama. Kundi hilo limesema linafanya kazi ya kuwahakikishia usalama raia na Makundi yaliyoteswa na makundi yenye itikadi kali na ya kijihadi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa muongo mmoja nchini Syria, ambapo pia Al-Jolani amewaambia Wakristo na watu wengine wa dini na makabila madogo kwamba wataishi salama chini ya utawala wake. Alipoulizwa kuhusu wasiwasi wa usalama wa watu wachache wasio Waislamu, Al-Jolani amesema kuwa kulikuwa na baadhi ya ukiukwaji dhidi ya watu wachache na watu fulani wakati wa machafuko, lakini kundi lake lilishughulikia masuala hayo na kwamba hakuna aliye na haki ya kufuta kundi lingine, kwani madhehebu hayo yameishi pamoja katika eneo hilo kwa mamia ya miaka na hakuna mwenye haki ya kuyaondoa. Mashirika ya haki za kibinadamu na wachunguzi wa ndani, hata hivyo, wameibua wasiwasi kuhusu jinsi HTS inavyowatendea wapinzani wa kisiasa hivi karibuni huko Idlib, kwa madai kwamba kundi hilo lilifanya ukandamizaji mkali dhidi ya maandamano na kuwatesa na kuwanyanyasa wapinzani. Lakini kuhusu jambo hilo, Al-Jolani ameiambia CNN kwamba matukio ya unyanyasaji katika magereza hayakufanyika chini ya amri au maelekezo yao, na HTS tayari limewawajibisha wale waliohusika. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.